Mara nyingi wanaokula hongo ni watu ambao wako kwenye vyeo, yani bimaana jambo lako huwezi kulifanya isipokuwa kupitia kwake. Lakini ingelikuwa ni mtu wa kawaida, wampitia nini hongo? Yeye kama wewe tu. Hongo huwa mara nyingi laingia katika jambo la nini, la kiserikali. Sasa utapata yeye amewekwa mahali, kwa mfano karatasi fulani haiwezi kupita bila yeye kutia sahihi yake. Kwa amwambia mtu, wataka nitie saini hapa, plani yako ya nyumba ipite, milioni 5. Milioni 5 umfanya kazi gani ya milioni 5? Basi haipiti tena, jeuri wewe, haipiti bila saini yangu, haipiti. Sasa wewe mwanzo sema, kwa nini nimpe milioni 5? Kazi gani? Nyumba yangu, plani yangu, mimi ndo nafanya kazi. Yes, afanye kazi hapa, amewekwa hapa afanye kazi. Jamaa iwakaa iwakaa iwakaa, mwezi miezi miwili, ukienda tena wewe huelewi. Sasa ninazifanya 7, na ukileta mchezo nitaziongeza zaidi. Nyinyi mwajua muona machezo, wafikiria machezo kutaja milioni milioni ndio zatajwa hivyo, huwa wako watafanya hivyo. Utalipa ngapi? 7. Aona bado, labda nsubiri, pengine labda atakuja mwingine, atafutwa huyu, andikwe mtu mwingine, sababu huyu bwana mfisadi sana. Aenda baada ya mwezi miezi miwili, ambia zimefika 10, Utatoa mwisho ile jamaa, sasa nitafanyaje? Hakuna njia nyingine. Bwana, hii hapa cheki ya milioni 10 bwana, aniachie bwana, ipite. Pengine kile kitu anachotaka yeye kukifanya ni kitu cha ghali sana, labda pengine anataka kujenga majumba ya milioni 300, 400. Kwa hiyo ona, utoe hiyo milioni 10 kwa ajili jambo lipite, basi nimalizane nao iishe, iwalipe. Sasa yule anayepokea pokea, masha. Wewe fikiria kwa siku moja tu anchukua kwa mtu mmoja kwa sababu ya saini yake tu milioni 10. Si wafahamu? Si rahisi eh? Rahisi kuchukua. Lakini subhanallah, utakwenda kujibu nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya hivyo? Kesho utakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Na usione Allah upole wake akuacha ukaghurika, sababu kuna baadhi ya watu hufanya, sasa mbona sifanyiki kitu? Wallahi, ile dhulma unaoifanya itakurudia, hakuna njia itakurudia. Ya ayuha nnasu innama baghyukum ala anfusikum. Kwa hiyo dhulma na jeuri unaoifanya itakurudia wewe mwenyewe, itakurudia tu siku moja. Ikiwa si hapa duniani, basi hatari kubwa zaidi itakupata kesho akhira. Kwa yule mwenye kutoa lile hongo kwa sababu imembidi ili apate haki yake, yule hatolaumiwa. Lakini yule mwenye kupokea ambaye amesema haipiti bila ya mimi mpaka utoe kitu fulani, yule ni dhalim bila shaka, ni dhalim, na atakuta hisabu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna wengine ndaa za wasumbua na tamaa, siku eti hana, yeye amewekwa na kiongozi, alipwa mshahara, afanyiwa kila kitu anachokihitaji, ana gari yake, ana nyumba yake, pengine asimamiwa nyumba, asimamiwa gari, afanyiwa kila kitu. Kisha juu yake, hii ndio biashara yake. Ghafla waje kumwona sahibi yako bwana anatembea na jigari kubwa, na tulikuwa pamoja juzi bwana, Kisha kuona wewe mjinga, wewe unakula halali, wewe mjinga kabisa. Ndio saini moja tu, mimi saini moja tu, milioni 5 hii. Sawa bwana, kalamu yako pia ifanyia dhahabu sawa. Kwa hiyo huu mlungula huyu, kwa yule mwenye kuula ni dhulma, ni dhulma. Wallahu a'lam.